Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Na pia napenda kuweka msisitizo kwamba dawa zinazoelekezwa hapa ni za asili kabisa, so haziwezi kukuletea matatizo wala madhara yoyote ya kiafya. So asanteni na washukuru wote, karibuni twende wote mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kuelewa somo litakaloelekezwa hapa leo. Njia zetu ni za asili na matokeo ni ya uhakika. Karibuni sana katika akaunti yetu, na nasisitiza usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Asanteni sana. So kama umeshakwisha kusubscribe katika chaneli yetu, moja kwa moja tunaenda kwenye somo la leo, na leo tunakwenda kuelekeza dawa ya nguvu za kiume. Mwanamume usihangaike tena, usipate aibu wala usiwaze. Dawa hii ni nyepesi sana na matokeo ni ya siku hiyo hiyo, yaani matokeo unayaona siku hiyo hiyo. Dawa yetu ni ya asili na haina madhara yoyote kiafya, so usiache kujaribu kuifanya dawa hii. Dawa hii inaongeza nguvu za kiume na pia inakusaidia uweze kudumu muda mrefu kwenye tendo. Na pia kwa wale ambao wanaume wanakuwa na uume mlegevu, wanakuwa hausimami vizuri, dawa hii inasaidia sana, inasaidia msukumo wa damu, mzunguko wa damu, na pia itafanya uume wako uweze kusimama vizuri na kuwa very strong. So nakwenda kuelekeza jinsi ya kufanya dawa hii ili iweze kusaidia wewe mwenye tatizo mojawapo ambalo nimelitaja hapo. Na kama tulivyosema hapa, tunatumia vitu vya asili tu ambavyo vinakuwa ni rahisi kupatikana katika maduka na katika maeneo ambayo yanatuzunguka. Na dawa yetu ya leo tunakwenda kutumia mbegu za uwatu. Kama unavyoona kwenye picha, huo ndo uwatu, kwa Kiingereza unaitwa fenugreek. Leo hatutatumia powder yake, bali tutatumia mbegu katika kutengeneza dawa yetu hii ya kuongeza nguvu za kiume. Sasa utahitajika kuwa na uwatu wako, na unauzwa katika maduka mbalimbali. Unaweza kwenda kwenye wale watu wanaouza viungo mbalimbali kama vya pilau, vya nini, huwa pia watu wanao. So ni rahisi sana kuupata, hutohangaika kuutafuta sana. Basi ukishaupata uwatu wako, utatengeneza dawa hii, ni rahisi sana. Utachukua uwatu wako vijiko viwili, yani kama hizo mbegu unazoziona hapo, utapima vijiko viwili kwenye kikombe, vijiko viwili vya chakula vile vikubwa utaweka kwenye kikombe na utajaza maji kikombe hicho. Kikombe kisiwe kikubwa sana, kikombe cha chai. Baada ya hapo utaacha usiku mzima, yani ilale. Baada ya hapo asubuhi yake ndipo utakapoweza kuinywa dawa hiyo. Hakikisha umeiloweka vizuri usiku mzima ili iweze kuchanganyika vizuri kwenye yale maji. Baada ya hapo utayanywa yale maji. Zile mbegu utazitoa, tunayotumia hapo ni yale maji tu ambayo umeloweka uwatu wako kwa usiku mzima. So dawa hii utainywa asubuhi, na baada ya hapo usiku wake lazima utaona matokeo. Utakapoenda kufanya mapenzi lazima utaona mabadiliko, lazima utaona badiliko lolote katika matatizo yale niliyoyataja mwanzoni, lazima utaona utofauti na mwanzo. Dawa hii huwa ni effective sana, huwa inafanya kazi kwa haraka. So usiku wake lazima utaona matokeo katika ufanyaji wako wa tendo la ndoa. So hiyo ndo dawa ya kutumia watu. Nimesema nitawaelekeza leo njia rahisi sana kwa wale wenye matatizo ya nguvu za kiume. Usiache kujaribu kufanya dawa hii. Napenda kuambia kwamba tusiwe tunasikiliza tu dawa zinaelekezwa. Jaribu, huwa unajitahidi kufanya kila dawa inayoelekezwa kwa sababu haitakukosti chochote, haina madhara yoyote kiafya. So huwezi kujua ipi ambayo itakusaidia, kwa sababu itakayomsaidia mwingine sio ambayo itakusaidia wewe. So jaribu kufanya kila dawa ambayo itakuwa inaelekezwa, na tujitahidi kuelekeza dawa nyingi tofauti tofauti ili uweze kupata dawa ambayo itakufaa. Dawa hizi zinazoelekeza ni za asili na haziwezi kuletea madhara yoyote kiafya hata ukijaribu kutumia zote. So jitahidi utumie dawa hii ili uweze kumridhisha mpenzi wako, na nyingine zote zitakazokuja, njia nyingine ambazo tutaelekeza hapa ili ziweze kukusaidia. Usiache kujaribu, please please. Na pia sana kwa wote tuliokuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. So napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya, tutakapokuwa tunaposti vitu tofauti tofauti katika channel hii. Asanteni sana na nawashukuru wote na karibuni tena.